Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya taarifa kwamba klabu ya Yanga imepokea ofa kubwa na nzito kutoka klabu ya RS Berkane kutoka huko nchini Morocco, na ilieleza kwamba ofa hiyo imekuwa ni kubwa zaidi kuliko ambayo waliipata kwa Kisinda. Huenda Berkane wamekuwa na amani baada ya kumpata Kisinda ambaye amedumu, hivyo wanamtazama pia Fiston Kalala Mayele kwamba huenda naye akadumu, lakini ni kutokana na performance yake ilivyokuwa bora. Sasa baada ya taarifa hizo, klabu ya Yanga iliweza kuthibitisha kupokea ofa hiyo, lakini pia Fiston Kalala Mayele ameweza kufunguka juu ya ofa ambayo ameipata ndani ya klabu ya RS Berkane. Je, ataondoka ndani ya Yanga? Je, hafurahii maisha ambayo anaishi ndani ya klabu ya Yanga hivi sasa? Je, atamani kuendelea zaidi namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakimsujudu kwa yale ambayo anayafanya? Mayele amefunguka juu ya ofa hiyo ambayo ameipata. Mimi ni nukuu kwa yale ambayo ameweza kuzungumza Fiston Kalala Mayele. Berkane wameniahidi mshahara mzuri na hata fedha za usajili ni nyingi sana. Bado nina mkataba na Yanga wa mwaka mmoja, naheshimu mkataba wangu. Kocha Ibenge nimekuwa nazungumza naye mara kwa mara. Ameeleza kuwa ana tatizo eneo la ushambuliaji. Hivyo anatamani zaidi huduma yangu, kwani nimekuwa na performance ambayo ni endelevu. Nasubiri Yanga watawajibu nini Berkane, kwani wameshatumiwa ofa ambayo ni nzuri. Nadhani itawapa ugumu kukataa ofa hiyo kutokana na fedha ambazo walizitoa kipindi ambacho wananisajili mimi. Kwa upande wangu sina tatizo, mpira ni kazi na kokote ninacheza. Hivyo naangalia wapi sehemu sahihi ambayo naweza nikanufaika zaidi. Lakini pia nafurahia maisha ndani ya klabu ya Yanga, ni bora sana, naishi kwa upendo na wapenda pia sana mashabiki wa klabu hii, wana upendo kweli kweli. Hayo yalikuwa ni maelezo ya Fiston Kalala Mayele. Maneno amezungumza mengi, lakini haya yote ni kuzunguka zunguka tu. Ni kwamba naye mshahara ambao kaahidiwa kule Berkane anautamani kweli kweli, japo ana mkataba wa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo Yanga ndio ambao wataamua hatma ya Fiston Kalala Mayele, wamkubalie aende moja kwa moja kujiunga na Berkane kutokana na ofa ambayo ameitoa, kwani muda pia hausubiri. Unaweza kuta msimu ujao mambo yakawa magumu kwake, wakashindwa kumuuza. Hivyo kama fedha zimetolewa ni nyingi, inabidi watoe tu, licha ya msimu ambao unafuata watakwenda kucheza kimataifa. Lakini ndio hivyo, timu kubwa zinaanza kuwatazama wachezaji wazuri na kuwaongoa kwenye vilabu vinginevyo. Kwa upande wako, unadhani klabu ya Yanga wanastahili kumuondoa Mayele hivi sasa au tuwasubiri mkataba wake uweze kumalizika msimu unaofuata? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.